Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niwakaribishe ndugu zangu nyote mloko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mnaendelea kufuatilia na kujifunza na kupata faida ambazo hazipatikani mahala popote zaidi ya kupatikana mahala hapa katika chaneli hii ya Dr. Sebuse Tiba Asili ambayo inapatikana Nzega, Tabora, kwa wale wenye mashakil, tatizo mbalimbali, tatizo uchawi, tatizo uzazi, wanasumbuliwa na mapenzi, kesha hawalali kwa sababu ya mapenzi. Wengine wanakosa amani katika ndoa zao, wengine wanakosa amani katika maisha yao. Basi ikiwa una mashakili yoyote na kusumbua, nitafute Dr. Sebuse kwa namba zangu 0763314206, 0765840681, 0684150612, ama unaweza ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp inaonekana hapo mbele. Ndugu zangu, leo nataka niwafundishe mada hii, niwafundishe somo hili ambalo takwenda kukusaidia wewe ambaye unalalamika katika masuala ya mvuto. Wewe ambaye umekosa mvuto wa nguvu, unahitaji kuwa na mvuto wa nguvu, unahitaji kuwa na wateja katika biashara. Watu wengi wanahangaika sana katika biashara zao, wengine wanakosa wateja. Mwingine anafungua biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna wateja. Ama kuna watu wametumia madawa yao waliotumia, hakuna chochote, hakuna lolote, hakuna mvuto wote wanaopata katika biashara. Ama kuna wengine wanahitaji kupata mvuto wa kupendwa, mvuto wa kupata pesa, mvuto wa kupewa pesa. Mvuto huu utakufanya wewe upewe pesa, mvuto huu utakufanya wewe uthaminike, upate kazi. Kuna watu wanakwenda kuomba kazi wengi sana, wanazunguka, wanakwenda huku, wanakwenda kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata kazi itakayowasaidia katika maisha yao. Lakini mtu ana vitu vyake, atazunguka huku, atazungushwa, ataambiwa kesho njoo, kesho njoo, kesho kutwa, lakini hakuna chochote, hakuna mafanikio yote. Kuna watu wengine ambao wanatamani kuwa katika ndoa, lakini jambo la ndoa kwao limekuwa ni mtihani. Kwa hiyo watu wote hao ambao wanahitaji kupata mvuto katika jambo lolote lile, basi Dr. Sebuse nimeonelea fawaida hii nisikae nayo mwenyewe, nikaitumia mimi mwenyewe tu, nikaona kwamba nishare na ndugu zangu ambao wanafurahi sana kutokana na masomo nayowapa. Napata masimu mengi sana, simu nyingi sana nazipata kutoka ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa kweli nafarijika, kuna watu wana nufaika na hiki ninachokitoa. Kwa nikaonelea faida hii nayokupa ndugu yangu na tabasamu kutokana na hiki ninachokizungumza na kifanyia kazi, na kuna watu ambao nishawapa, nishawatengenezea dawa hizo, na ikawa ni asbabu ya mimi kuona faida hii imewasaidia watu hao. Nikaona somo hili kwa nini silitoe kwa watu wote ili wanufaike. Sasa wewe ambaye unataka kuwa na mvuto, unataka kuwa na mvuto mkubwa, mvuto wa kupendwa, mvuto wa kujaza watu katika biashara yako, ama wewe unafanya kazi zako, una duka lako, una ofisi yako yoyote ile, unahitaji upate wateja wengi katika ofisi yako, au wewe mwenyewe tu uliko hapo katika yale unayoyafanya katika kazi zako, shughuli zozote, upate mvuto wa watu, unahitaji kupanda cheo. Sasa hebu naomba unisikilize kwa makini, subscribe, like kabisa. Yote ambayo unafuatilia utapata somo hili, basi nakuomba ulike kwa kiasi kikubwa, ucomment, toa mawazo yako hapo, lakini usubscribe ili uendelee kupata faida. Ikiwa unahitaji kupata mvuto, na kuelekeza njia ya kutengeneza mvuto, lakini jua kwamba mvuto wote ule katika biashara, iwe ni biashara, mvuto wote ule uwe ni katika jambo lolote lile, mvuto hauwezi ukashika vizuri ikiwa imeonekana kwamba mtu huyo atakuwa yuko katika kifungo. Mvuto ili upate kushika, mvuto uwe vizuri, mvuto uwe sawasawa, basi hakikisha katika mwili wako hakuna mafundo katika mwili wako. Ikiwa una nuksi, basi tafuta dawa za kuondosha nuksi. Dawa nimeshaelekeza katika masomo ya nyuma, pekua video zangu zilizopita, nimeshaelekeza namna ya kutoa uchawi na nuksi, dawa gani utatumia. Basi hakikisha unaoga dawa hizo ukaondosha uchawi katika mwili wako, ndipo utumie dawa za mvuto. Sasa ikiwa unahitaji kupata mvuto wa kujaza wateja katika biashara yako, nenda katika mti unaitwa msana.
Unaitwa msana. Kwa wale ambao hatakuwa hawaujui mti huo, basi mtanitafuta, nitawatumia video ya mti huo, nitawatumia picha ya mti huo, mtapata kuujua mti huo. Huu mti unaitwa msana. Huu mti una mambo mazito sana. Mti huu wengi wanajua kwamba mti huu unatumika katika masuala ya mchango, basi wengi wanajua hivyo, lakini mti huu unatumika katika mvuto. Lakini unatakiwa upate mti wa msana ambao unashambuliwa na siafu. Ukienda katika mti huo utakuta siafu wamejazana kwelikweli. Huu mti jamani, una mvuto mkubwa. Huu mti una mvuto wa nguvu. Huu mti una uwezo.